Kwenye masuala ya takwimu jamani, sitakagi unafiki, na sehemu ya kumpongeza mtu na kumpa heshima yake nikwambie kwa sasa, acha nimheshimu kaka yangu Rajabu Harmonize ambaye kwa sasa anapambana kufikia ndoto zake za kumiliki Tandahimba FM. Nikwambie za ndani kabisa kwamba imegharimu zaidi ya bilioni 5 na ushe, na ukiangalia kabisa jamani, aisee, mwamba amejilipua kweli kweli. Yani kitendo cha kujinyima asimiliki magari mazuri ya kifahari kama ambavyo leo hii tunaona kwamba Diamond ukiangalia pia anaumiliki magari mengi sana kifahari ambayo yanafika zaidi ya bilioni 3 na ushe, lakini Harmonize kaamua kuwekeza na kutia kitu ambacho pia hata kama kuna watu wanazungumza kwamba labda kuna bosi ambaye ametia pesa na ameshirikiana naye kwenye issue ya kuwa share na hiyo Tandahimba FM, lakini sisi tunachokijua kwamba Tandahimba FM ni ya Harmonize. Kama leo hii tunavyojua kwamba Alikiba ndo mmiliki halali wa Crown FM, licha ya kwamba kuna mengi yanayozungumzwa kwamba Crown FM sio ya Alikiba, Crown FM ni ya Salum Kikeke, kila mmoja anazungumza la kwake. Hata kama kila mtu ameweza kuwa na siri ya mafanikio, labda issue za kuwa na share kwenye kampuni ni jambo la kawaida sana. Siwezi nikashangaa kuona Alikiba na Salum Kikeke wameingia kwenye share ya Crown Media. Kwa hiyo pia Tandahimba FM, hata kama kuna bosi aliyeingiza pesa na wakashirikiana na Harmonize, lakini sisi icon tunayemjua ni Harmonize kama ndo mmiliki halali wa Tandahimba FM, na ndo maana hata Wasafi pengine kuna mtu kama Joseph Kusaga ama kuna AY na mtu kama Sallam SK wakawa na share pale Wasafi, lakini sisi tunayemjua ambaye ni icon na mmiliki halali ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ifikie time tu kwamba sehemu ya kumpongeza mtu na kumpa heshima yake Harmonize, acha tumpe sana kwa heshima kabisa. Harmonize anaweza akafanikisha ndoto ya maisha yake kumiliki Tandahimba FM.